Kama ni uchawi, Sonia akabahatisha uchawi, maana kwa sasa ile cheni ambayo Baba Karobo aliweza kuipoteza, basi hiyo inakwenda kusababisha mambo yaweze kuwa mabaya zaidi. Hapa namaanisha kwamba Karobo lazima aingie kwenye mtego, Baba Karobo lazima aingie kwenye mtego. Wote wale ambao Sonia ameweza kuchana zile picha zao, basi hapo ameweza kuwakamata. Lakini kumbuka bado Karobo ndio hivyo tena, ile cheni ndio ilitakiwa iweze kumsaidia, lakini ilipotea. Ukiachana hayo, msaada mwingine mkubwa ulikuwa ni Kisoda. Kisoda nguvu zake hazipo, lakini pia yote kwa yote bado kuna kazi kubwa sana. Sasa je, ni kipi ambacho kitakachokwenda kutokea? Lakini pia msaada wake ni upi ambao utakuwa ni msaada mkubwa? Yote hayo nitakufahamisha hapa. Kikubwa na cha msingi zaidi, hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kufika hapa, basi nikuombe bonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi moja kwa moja niweze kukualika. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikukaribishe tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa nikikufahamisha yale matukio makubwa na mazuri zaidi ambayo yanayokwenda kutokea katika hatua inayofuata. Kama tulivyotazama hatua zilizopita, tuliweza kuona jinsi gani ambavyo Baba Karobo aliweza kupewa cheni na yule kibelenge ili iweze kumsaidia, lakini akaweza kuipoteza. Lakini hii yote katika ile uchambuzi uliopita nilikujuza kwamba kupitia ile cheni kupotea, basi Mama Karobo anakwenda kutengeneza dawa ambazo zitawakamata kweli kweli. Na ni kweli kama ulivyoona zimeweza kuwakamata, wameweza kushtuka usingizini, kitu ambacho kitaleta shida kubwa sana ambayo nitakufahamisha katika hatua inayofuata, lakini pia nitakujuza hapo mbeleni ni kipi kinachokwenda kutokea. Cha msingi ni kwamba kama nilivyokujuza, bonyeza neno subscribe kisha nisikilize kwa makini. Tumeweza kuona jinsi gani ambavyo Baba Karobo alivyorejea kwa furaha kubwa sana wakati ule aliweza kufika na kuweza kumuita Karobo aweze kumpa zawadi, na zawadi yenyewe ilikuwa ni ya ile cheni. Kumbuka hakuambia kabisa kwamba ile cheni ilikuwa ni ya kinga. Aliamua kutulia tu kwa sababu huu ni mzazi, kwa hivyo anajua kila kitu. Kwa hivyo yote kwa yote mambo ni mapya kabisa, lakini tumeweza kwenda katika hatua hii tumeweza kutazama. Sasa katika pointi nyingine ambayo tumeweza kuiona, ambao ni sini ambayo kidogo imeleta mkanganyiko sana, ni sini kabla tujazungumzia zingine zote, ilikuwa ni sini ya Baba Karobo alipopigiwa simu na mama yake na kuambiwa kwamba yeye sio mama yake mzazi. Sasa wewe ukawa unajiuliza kwamba mama yake huyo ni upi, na kukumbusha kwamba kwa wale watu ambao wametazama kuanzia episode ya 13, 12, 14, mama yake tunamkumbuka. Tukumbuka kabisa mama yake alitoka kijijini kule akaja kuja kumsaidia Baba Karobo, lakini baadaye ikabidi aweze kuchinjwa. Inabidi Baba Karobo ili kusudi aweze kupona aweze kumchinja mama yake, kitu ambacho alikipinga na kukikataa sana. Tukumbuka kabisa kipindi hicho watu kama kina Tini na Pasal ndio waliokuwepo, alikuwepo Tini pamoja na Pasal. Hao ndio watu ambao walikuja kuweza kuhakikisha wanasimamia hilo swala. Baadaye Kisoda akaweza kutoa msaada mkubwa sana. Kwa hivyo kwa wale watu ambao walitazama episode za nyuma kabisa za 13, 12, bila shaka huyu mama wanamjua. Sasa tunapokuja kwenye hili tukio rasmi linaunganisha wazi kwamba yale yote maono au mawazo ambayo yalikuwa kimjia Baba Karobo kwamba akihisi kwamba huyu hatujazaliwa tumbo moja, mbona yupo hivi na roho mbaya kweli kweli, kumbe huyu ambaye ni Kizibo yeye anaujua ukweli mapema kabisa, aliweza kuelezwa. Na nahisi alielezwa ukweli mapema kwa sababu moja, kwa sababu yule ni mama yake halisi, kwa hivyo aliweza kumjuza ukweli. Kwa hivyo hiyo ndio ukweli kwamba Baba Karobo sio ndugu kabisa. Sasa hii inakuwaje? Hii cha kwanza inakwenda kumletea ujasiri Baba Karobo aweze kutokuwa na huruma kabisa, kwa sababu kaujua ukweli. Kwa hivyo ukweli amepojua, hii inakuja kumletea waweze kuwa wazi na namna aweze kuwa tofauti kabisa. Kwa hivyo mambo yapo kama hivyo. Ukiachana hayo yote ni kwamba kwa jinsi ambavyo ilivyokuwa, basi kama tumeweza kuona ni kwamba hali itakuwa hiyo, lakini pia Baba Karobo atakwenda kuwa tofauti kabisa. Lakini pia maisha ya Kizibo yanakwenda kuwa tofauti kabisa na jinsi ambavyo ilivyokuwa. Hii inakwenda kuleta picha nyingine kabisa ambao tutamuona akihangaika sana. Kama tulivyoona, tuliweza kuona wakati wakiongea na wakati huyu ambaye ni Kizibo akiongea na Kisuzio aliweza kumalizana kabisa, akisema kwamba anamtumia hela kisha kuweza kumkatia simu na kumblock kabisa wasiweze kuwasiliana kabisa. Kwa hivyo hao ndio maisha ambayo yanayokuja kutokea.
Kwa hivyo hii ndio picha halisi. Lakini pia ukija kutazama ni kwamba kuna sini nyingine ambayo tuliweza kuona Fasheni alipokuwa akimuelezea Nasra kwamba kuhusiana na namna ambavyo Rufa inahitajika aweze kumsaidia, basi katika hatua inayofuata atamsaidia ili kusudi kuonyesha tu wazi kwamba ni ushikaji na nini, japo itakuwa ni noma kweli kweli. Sasa kitu kingine ambacho ni cha kitofauti tuweza kukiona ni kwamba kuna yule rafiki yake na Mr. Lahasa, Mr. Lahasa. Yule rafiki yake bana katokea kumuelewa Lemi na ndio maana anahitaji kuweza kuongea naye. Sasa Lemi kashtuka, kaona hapa ni hatari, ndio maana akafikiria sana, japo kwa sasa Lemi hataki kabisa hayo mambo kutokana na hali halisi ambao au hali ambao anaopitia kwa sasa. Lakini yote kwa yote ni kwamba lengo zima ni kuweza kuleta burudani na nini, kuweza kutoa mafundisho. Sasa tuje katika sini ya mwisho ambayo tumeweza kuiona, ambapo hapa nitakufahamisha vitu vingi kweli kweli kama nilivyokujuza. Hakikisha tu cha msingi unabonyeza neno subscribe kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia sana. Lakini pia swali langu ni je, unamkumbuka mama yake na baba Karobo? Mama yake na baba Karobo kama unamjua nijuze hapo kwenye comment. Ulimuona katika episode ya ngapi? Hiyo ndio itakuwa challenge yangu. Sasa mama Karobo, huyu mama Karobo ambaye ni Sonia ameweza kuchoma pale. Sasa je, haya mauchawi katoa wapi? Kapata mganga mpya. Mganga huyu ni yupi? Kaamua kutafuta mganga mwingine kabisa ambaye ataweza kumsaidia. Kwa hivyo kaamua atengeneze pale namna gani, aweze kuona namna gani itakavyokuwa, lakini mwisho wa siku hapo ni hatari zaidi kwa sababu kuna watu ambao wanamsaidia Baba Karobo ambao ni Kiberenge pamoja na wale wengine. Kwa hivyo hapo sidhani kama atatoboa. Katika hatua inayofuata tutapata kuona akihangaika sana, lakini mwisho wa siku msaada utatokea. Kumbuka Omari bado ana nguvu ambazo zinasaidia pakubwa sana. Kwa hivyo msaada utatokea, mambo yatakuwa mazuri kabisa. Kikubwa ni kuweza kuleta burudani. Hii ni moja kati ya movie nzuri sana ambayo imeweza kufika episode nyingi sana na imetokea kupendwa. Kwa hivyo kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakiipenda, shout nyingi sana, endelea kufuatilia, hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Basi nichukue nafasi hii niweze kukuaga, tukutane katika hatua inayofuata. Asante kwa kuwa na mimi. Chao. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Kama ni uchawi, Sonia akabahatisha uchawi, maana kwa sasa ile cheni ambayo Baba Karobo aliweza kuipoteza, basi hiyo inakwenda kusababisha mambo yaweze kuwa mabaya zaidi. Hapa namaanisha kwamba Karobo lazima aingie kwenye mtego, Baba Karobo lazima aingie kwenye mtego. Wote wale ambao Sonia ameweza kuchana zile picha zao, basi hapo ameweza kuwakamata. Lakini kumbuka bado Karobo ndio hivyo tena, ile cheni ndio ilitakiwa iweze kumsaidia, lakini ilipotea. Ukiachana hayo, msaada mwingine mkubwa ulikuwa ni Kisoda. Kisoda nguvu zake hazipo, lakini pia yote kwa yote bado kuna kazi kubwa sana. Sasa je, ni kipi ambacho kitakachokwenda kutokea? Lakini pia msaada wake ni upi ambao utakuwa ni msaada mkubwa?
Yote hayo nitakufahamisha hapa. Kikubwa na cha msingi zaidi, hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kufika hapa, basi nikuombe bonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi moja kwa moja niweze kukualika. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha nikukaribishe tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa nikikufahamisha yale matukio makubwa na mazuri zaidi ambayo yanayokwenda kutokea katika hatua inayofuata. Kama tulivyotazama hatua zilizopita, tuliweza kuona jinsi gani ambavyo Baba Karobo aliweza kupewa cheni na yule kibelenge ili iweze kumsaidia, lakini akaweza kuipoteza. Lakini hii yote katika ile uchambuzi uliopita nilikujuza kwamba kupitia ile cheni kupotea, basi Mama Karobo anakwenda kutengeneza dawa ambazo zitawakamata kweli kweli, na ni kweli kama ulivyoona zimeweza kuwakamata, wameweza kushtuka usingizini, kitu ambacho kitaleta shida kubwa sana ambayo takufahamisha katika hatua inayofuata, lakini pia takujuza hapo mbeleni ni kipi kinachokwenda kutokea. Cha msingi ni kwamba kama nilivyokujuza, bonyeza neno subscribe kisha nisikilize kwa makini. Tumeweza kuona jinsi gani ambavyo Baba Karobo alivyorejea kwa furaha kubwa sana wakati ule aliweza kufika na kuweza kumuita Karobo aweze kumpa zawadi, na zawadi yenyewe ilikuwa ni ya ile cheni. Kumbuka hakuambia kabisa kwamba ile cheni ilikuwa ni ya kinga. Aliamua kutulia tu kwa sababu huu ni mzazi, kwa hivyo anajua kila kitu. Kwa hivyo yote kwa yote mambo ni mapya kabisa, lakini tumeweza kwenda katika hatua hii tumeweza kutazama. Sasa katika pointi nyingine ambayo tumeweza kuiona, ambao ni sini ambayo kidogo imeleta mkanganyiko sana, ni sini, kabla tujazungumzia zingine zote, ilikuwa ni sini ya Baba Karobo alipopigiwa simu na mama yake na kuambiwa kwamba yeye sio mama yake mzazi. Sasa wewe ukawa unajiuliza kwamba mama yake huyo ni upi, na kukumbusha kwamba kwa wale watu ambao wametazama kuanzia episodi ya 13, 12, 14, mama yake tunamkumbuka. Tukumbuka kabisa mama yake alitoka kijijini kule akaja kuja kumsaidia Baba Karobo, lakini baadaye ikabidi aweze kuchinjwa. Inabidi Baba Karobo ili kusudi aweze kupona aweze kumchinja mama yake, kitu ambacho alikipinga na kukikataa sana. Tukumbuka kabisa kipindi hicho watu kama kina Tini na Pasal ndio waliokuwepo, alikuwepo Tini pamoja na Pasal, hao ndio watu ambao walikuja kuweza kuhakikisha wanasimamia hilo swala. Baadaye Kisoda akaweza kutoa msaada mkubwa sana. Kwa hivyo kwa wale watu ambao walitazama episode za nyuma kabisa za 13, 12, bila shaka huyu mama wanamjua. Sasa tunapokuja kwenye hili tukio rasmi linaunganisha wazi kwamba yale yote maono au mawazo ambayo yalikuwa kimjia Baba Karobo kwamba akihisi kwamba huyu hatujazaliwa tumbo moja, mbona yupo hivi na roho mbaya kweli kweli, kumbe huyu ambaye ni Kizibo yeye anaujua ukweli mapema kabisa, aliweza kuelezwa. Na nahisi alielezwa ukweli mapema kwa sababu moja, kwa sababu yule ni mama yake halisi, kwa hivyo aliweza kumjuza ukweli. Kwa hivyo hiyo ndio ukweli kwamba Baba Karobo sio ndugu kabisa. Sasa hii inakuwaje? Hii cha kwanza inakwenda kumletea ujasiri Baba Karobo aweze kutokuwa na huruma kabisa, kwa sababu kaujua ukweli. Kwa hivyo ukweli amepojua, hii inakuja kumletea aweze kuwa wazi na namna aweze kuwa tofauti kabisa. Kwa hivyo mambo yapo kama hivyo. Ukiachana hayo yote ni kwamba kwa jinsi ambavyo ilivyokuwa, basi kama tumevyoweza kuona ni kwamba hali itakuwa hiyo, lakini pia Baba Karobo atakwenda kuwa tofauti kabisa. Lakini pia maisha ya Kizibo yanakwenda kuwa tofauti kabisa na jinsi ambavyo ilivyokuwa. Hii inakwenda kuleta picha nyingine kabisa ambao tutamuona akihangaika sana. Kama tulivyoona, tuliweza kuona wakati wakiongea na wakati huyu ambaye ni Kizibo akiongea na Kisuzio aliweza kumalizana kabisa, akisema kwamba anamtumia hela, kisha kuweza kumkatia simu na kumblock kabisa wasiweze kuwasiliana kabisa. Kwa hivyo hao ndio maisha ambayo yanayokuja kutokea. Kwa hivyo hii ndio picha halisi. Lakini pia ukija kutazama ni kwamba kuna sini nyingine ambayo tuliweza kuona Fasheni alipokuwa akimuelezea Nasra kwamba kuhusiana na namna ambavyo Rufa inahitajika aweze kumsaidia, basi katika hatua inayofuata atamsaidia ili kusudi kuonyesha tu wazi kwamba ni ushikaji na nini, japo itakuwa ni noma kweli kweli. Sasa kitu kingine ambacho ni cha kitofauti tuweza kukiona ni kwamba kuna yule rafiki yake na Mr. Lahasa. Yule rafiki yake bana katokea kumuelewa Lemi, na ndio maana anahitaji kuweza kuongea naye. Sasa Lemi kashtuka, kaona hapa ni hatari, ndio maana akafikiria sana, japo kwa sasa Lemi hataki kabisa hayo mambo kutokana na hali halisi ambao au hali ambao anaopitia kwa sasa. Lakini yote kwa yote ni kwamba lengo zima Ni kuweza kuleta burudani na nini, kuweza kutoa mafundisho. Sasa tuje katika sini ya mwisho ambayo tumeweza kuiona, ambapo hapa nitakufahamisha vitu vingi kweli kweli kama nilivyokujuza. Hakikisha tu cha msingi unabonyeza neno subscribe kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa ukifuatilia sana. Lakini pia swali langu ni je, unamkumbuka mama yake na baba Karobo? Mama yake na baba Karobo kama unamjua nijuze hapo kwenye comment. Ulimuona katika episode ya ngapi? Hiyo ndio itakuwa challenge yangu. Sasa mama Karobo, huyu mama Karobo ambaye ni Sonia ameweza kuchoma pale. Sasa je, haya mauchawi kayatoa wapi? Kapata mganga mpya. Mganga huyu ni yupi? Kaamua kutafuta mganga mwingine kabisa ambaye ataweza kumsaidia. Kwa hivyo kaamua atengeneze pale namna gani, aweze kuona namna gani itakavyokuwa, lakini mwisho wa siku hapo ni hatari zaidi kwa sababu kuna watu ambao wanamsaidia Baba Karobo ambao ni Kibelenge pamoja na wale wengine. Kwa hivyo hapo sidhani kama atatoboa. Katika hatua inayofuata tutapata kuona akihangaika sana, lakini mwisho wa siku msaada utatokea. Kumbuka Omari bado ana nguvu ambazo zinasaidia pakubwa sana. Kwa hivyo msaada utatokea, mambo yatakuwa mazuri kabisa. Kikubwa ni kuweza kuleta burudani. Hii ni moja kati ya movie nzuri sana ambayo imeweza kufika episode nyingi sana na imetokea kupendwa. Kwa hivyo kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukiipenda, shout nyingi sana, endelea kufuatilia, hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Basi nichukue nafasi hii niweze kukuaga, tukutane katika hatua inayofuata. Asante kwa kuwa na mimi, chao. Kama ni uchawi, Sonia akabahatisha uchawi, maana kwa sasa ile cheni ambayo Baba Karobo aliweza kuipoteza, basi hiyo inakwenda kusababisha mambo yaweze kuwa mabaya zaidi. Hapa namaanisha kwamba Karobo lazima aingie kwenye mtego, Baba Karobo lazima aingie kwenye mtego. Wote wale ambao Sonia ameweza kuchana zile picha zao, basi hapo ameweza kuwakamata. Lakini kumbuka bado Karobo ndio hivyo tena, ile cheni ndio ilitakiwa iweze kumsaidia, lakini ilipotea. Ukiachana hayo, msaada mwingine mkubwa ulikuwa ni Kisoda. Kisoda nguvu zake hazipo, lakini pia yote kwa yote bado kuna kazi kubwa sana. Sasa je, ni kipi ambacho kitakachokwenda kutokea? Lakini pia msaada wake ni upi ambao utakuwa ni msaada mkubwa? Yote hayo nitakufahamisha hapa. Kikubwa na cha msingi zaidi, hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kufika hapa, basi nikuombe bonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi moja kwa moja niweze kukualika. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikukaribishe tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa nikikufahamisha yale matukio makubwa na mazuri zaidi ambayo yanayokwenda kutokea katika hatua inayofuata. Kama tulivyotazama hatua zilizopita, tuliweza kuona jinsi gani ambavyo Baba Karobo aliweza kupewa cheni na yule Kibelenge ili iweze kumsaidia, lakini akaweza kuipoteza. Lakini hii yote katika ile uchambuzi uliopita nilikujuza kwamba kupitia ile cheni kupotea, basi Mama Karobo anakwenda kutengeneza dawa ambazo zitawakamata kweli kweli, na ni kweli kama ulivyoona zimeweza kuwakamata, wameweza kushtuka usingizini, kitu ambacho kitaleta shida kubwa sana ambayo nitakufahamisha katika hatua inayofuata, lakini pia nitakujuza hapo mbeleni ni kipi kinachokwenda kutokea. Cha msingi ni kwamba kama nilivyokujuza, bonyeza neno subscribe kisha nisikilize kwa makini. Tumeweza kuona jinsi gani ambavyo Baba Karobo alivyorejea kwa furaha kubwa sana wakati ule aliweza kufika na kuweza kumuita Karobo aweze kumpa zawadi, na zawadi yenyewe ilikuwa ni ya ile cheni. Kumbuka hakuambia kabisa kwamba ile cheni ilikuwa ni ya kinga. Aliamua kutulia tu kwa sababu huu ni mzazi, kwa hivyo anajua kila kitu. Kwa hivyo yote kwa yote mambo ni mapya kabisa, lakini tumeweza kwenda katika hatua hii, tumeweza kutazama. Sasa katika pointi nyingine ambayo tumeweza kuiona, ambao ni sini ambayo kidogo imeleta mkanganyiko sana, ni sini, kabla tujazungumzia zingine zote, ilikuwa ni sini ya Baba Karobo alipopigiwa simu na mama yake na kuambiwa kwamba yeye sio mama yake mzazi. Sasa wewe ukawa unajiuliza kwamba mama yake huyo ni upi, na kukumbusha kwamba kwa wale watu ambao wametazama kuanzia episodi ya 13, 12, 14, mama yake tunamkumbuka. Tukumbuka kabisa mama yake alitoka kijijini kule akaja kuja kumsaidia Baba Karobo, lakini baadaye ikabidi aweze kuchinjwa. Inabidi Baba Karobo ili kusudi aweze